Moja kati ya habari kubwa pia ambayo saizi inaendelea, mfuatiliaji wangu wa New Trending, ni taarifa njema hii hapa kufuatia kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa namzungumzia Princess Tiffah, mtoto wa kwanza wa Diamond. Sasa ametimiza miaka 10, na katika jambo hili wazazi wote wawili wameweza kufanya vitu vikubwa kwa binti yao kwa kuweza kuonyesha kabisa kwamba kwanza wana furaha kuwa na yeye, ni kumpata Tiffah, lakini pia amekuwa ndio kiunganishi kizuri sana licha ya wawili wao kuweza kuachana kwa kipindi kirefu, lakini wamekuwa na mawasiliano mazuri sana. Yani namaanisha Zari pamoja na Diamond wamekuwa wakizungumza vizuri. Hata Zari pia anaeleza kwamba Diamond amekuwa mzuri zaidi ya kipindi hiki ambacho wao ni marafiki wanalea watoto, tofauti na kipindi kile ambacho wapo kwenye mahusiano, kwamba wamekuwa na ukaribu mzuri unaomfanya pia yeye mwenyewe kuzidi kufurahi, hata kuyaombea na kutoa baraka zake katika mapenzi ambayo Diamond saizi yuko nayo. Sasa Zari the Boss Lady yupo njiani, na anasema kabisa kwamba lengo la yeye kuja Tanzania ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya uwekezaji na kumzawadia pia binti yake zawadi ya kiwanja ambacho katika mwaka huu wa 10, yani Princess Tiffah anafika miaka 10, basi alikuwa anaweza kumpatia fedha au kitu chochote kile, lakini kaona bora awekeze katika ardhi ambayo baada ya miaka 18, ni miaka 8 ijayo, Tiffah ataamua mwenyewe sasa kishakuwa mtu mzima kuamua kukiuza au kufanya chochote kile, lakini anasema ni zaidi ya wazo la kitajiri, yani mabilionea wote wanawaza kuwekeza kwa namna hii. Ni jambo ambalo limewafanya kwanza watu kuweza kufurahi mno na kuona kabisa kwamba Zari anaangalia pia future ya binti yake, lakini pia anaanza kumtengenezea misingi mizuri toka mapema. Lakini pia kitendo cha kuja kuwekeza Tanzania ina maana kabisa kwamba hana nia mbaya ya kuja kumweka mbali Tiffah pamoja na baba yake. Na katika hili watu mbalimbali, jambo kubwa ambalo wameweza kulifanya, cha kwanza ni kumpongeza Zari the Boss Lady kwa maamuzi haya mazuri, lakini pia wengine wameenda mbali hata kumwambia kwamba si hivi tu, anaweza pia hata kuanza kumjengea nyumba kabisa. Lakini pia wengine wamesema kwamba si Tiffah tu, hata kwa Nillan pia ifanyike hivi. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini comment yako. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.